Ya mipaka kati ya mume na mke. Lakini sasa ili swala la mashemeji, ni bora kama mwanamme uweze kuweka mipaka kati yako na watu wenu, hata kama wanasema ndio ni watu wenu, ni mamako na ni dadako na ni ndugu zako, lakini ni bora uweze kuweka mipaka haswa ikifika ni mambo ya kifedha, ili angalau muweze kupunguza mikwaruzano pale kwenye ndoa, wewe na mke wako.
Wajua mama huwezi kumweka kwenye mipaka. Ndugu naweza.
Lakini kuna mama wengine wanaitisha pesa.
Kwa sababu ya nini? Ya kutaka wale watoto wao wamezaa wana kazi na wajaoa, akipata wasaidike.
Wasaidike.
Sasa ndipo pale unatumia akili. Akili ni mali. Wewe ukitaka kuondoa jam, nimesema hapo mbeleni, tatua kwanza shida zao, na unawaambia jo bro, sasa wewe tumekuinua na wewe jaribu tuinue, mimi nawe tuinue mwingine, tutoe hii jam kwa family.
Naam.
Na tukienda hivyo, na wewe unawaambia kabisa, hata ule mama ataona haya, wewe umetendewa kitendo kama hiki, nirudi tena kwenda kuomba pesa nikusaidie, hapo hata wewe hutakubali. Hata utaona haya, utaona sasa wataka kuvunja boma lako, manake huyu mtoto wako ataona sasa ni kama unamtumia.
Naam.
Lakini ukitumia hikma na jukumu lako kama wewe, kama firstborn ubebwa sana na majukumu sana sana, wanateseka.
Sana. Wanateseka.
Wewe tu ushajua tayari hiyo na iko kwa vitabu. Wewe mweke mama kando, huyo ndio mwachie nyumba yako free, lakini naye pia unamwambia mama, angalia nina mke sasa ni mjamzito, hebu fanya budget iende chini. Ataelewa kwa sababu ana naye jamu. Na wamama wanakwenda sana kwa watoto wao kwa sababu ya timu ile iko nyuma yao, iko kwa nyumba.
Aha.
Lakini kama hii timu iko kwa nyumba, utaijua vile utaifanya wewe na mke wako.
Naam.
Hakutakuwa kuna watu wanajua kupanga hivyo, mpaka hata wale wengine wameinua wengine na ikawasaidia mpaka wanakuwa matajiri.
Ah.
Manake huo umtegemee huyu, umtegemee huyu. Tunakutana wenyewe kwanza wanachama ya familia.
Lakini vile alisema Abdalla, kuna watu ambao hata hawasaidiki. Kwa mfano unawekea, unajengea mtu nyumba hata anauza hiyo mabati.
Ni kweli. Na sasa hatujakataa wapo, ama hata afadhali huyo auza mabati, kuna ule tu wampa hivi akenda akaimalizia chakari chakari kwa ba.
Hapo hapo.
Naye kama huyo ni fundisho, hata mama mmwambie huyu sasa tujiunge, ndio tumtoe kwenye huu mwenendo wake, tumwachilie.
Ah, mama hawezi sema hivyo.
Mama,
Damu nzito, damu damu.
Kwani huyu mnamparagia kama stairs si damu?
Hai.
Wote si ni damu nzito?
Damu.
Ni damu nzito, lakini huyu apate fundisho. Abdalla, leo mimi na yeye tuko hapa kama marafiki na Nancy na kama ndugu, manake tuna muda mrefu sisi ule tunakutana na masaa ya kutosha.
Naam. Naam.
Unanisaidia, uniambie mama, wacha tusaidiane kwa sababu utaona majukumu yako yako hivi na hivi, tusaidiane utulie. Uniambie wewe siwauza zile nguo zako, wacha tukuongezee mimi na Nancy mabunda mawili. Abdalla,
Mama wewe hujaona basi. Wewe hujaona.
nimeona.
Mimi kuna jamaa nilishuhudia alifundisha watoto wao. Mwingine akamfundisha hadi kidato cha nne. Akamwekea kazi, akamwambia kwamba bwana mimi wakati wa anasoma anamlipia hadi amemkodishia nyumba ya kukaa. Anamwambia kaa. Baada ya hapo jamaa kupata.